Idara ya utalii katika Chuo Kikuu cha Iringa ambayo ipo katika kitivo cha sanaa na sayansi ya jamii ni miongoni mwa idara ambayo hufanya maadhimisho kila mwaka kwa lengo la kudumisha umoja baina ya wanafunzi wa ngazi mbalimbali pamoja na kukuza mahusiano baina yao na wanajamii waliokizunguka Chuo Kikuu cha Iringa. Kwa mwaka huu wa 2020, maadhimisho haya yalifanyika kwa muda wa siku mbili, ambapo siku ya Jumamosi ya tarehe 18 yalianzia asubuhi kwa kuchezwa michezo mbalimbali ikiwemo mpira wa miguu, ambapo timu tofauti zilimenyana kutafuta bingwa wa idara ya utalii kwa upande wa mpira wa miguu kwa mwaka 2020. Baada ya hapo, wakuvuta kamba nao walivuta, wakukimbizana walikimbia, ili mradi kukamilisha shamra shamra ambazo ziliyapamba maadhimisho haya. Baada ya kumaliza shamra shamra hizo, baadhi ya wanafunzi walitoa mawazo yao kutokana na maadhimisho hayo, lakini pia walieleza kwa nini wameamua kuja kusoma utalii katika Chuo Kikuu cha Iringa.
Naitwa Mwanjia Moses, niko kitivo cha utalii mwaka wa kwanza. Kitu kilichonisukuma kuja kusoma katika chuo cha Iringa kwa hii kozi ya utalii, kwanza naipenda, yani napenda kutalii. Halafu kingine kama tunavyojua kwamba utalii kufurahi, utalii kutembea na vitu vingine. Kwa hiyo napenda kutembea, napenda maana utalii unahusisha mambo mengi, kutunza mazingira. Kwa hiyo in short napenda sana kutunza mazingira na vitu vyote. Ya sio nahisi, yani nina uhakika ni sehemu salama kabisa. Maana katika chuo cha Iringa, kwanza kupitia chuo chenyewe nafaidika, kuna vivutio mbalimbali vya kitalii. Hata nisipotoka nje ya huu mkoa, kuna Iringa Boma pale, kuna Isimila na pia kuna Ruaha National Park. Kwa hiyo kupitia chuo chenyewe nafaidika na inanisukuma nizidi kusoma katika hiki chuo. Kwa hiyo ninachowashauri form 6 achague kozi ya utalii, maana ina fursa nyingi.
Nimejivunia mengi sana tangu nimefika, nimekutana na vitu vingi vya kufurahisha kama hivi siku ya leo. Pia nimefanikiwa kuona sehemu mbalimbali chuo cha Iringa, hata Iringa hivi nimejivunia kuona vitu mbalimbali, mfano karibu kusini, vitu vingi sana tumeenda huko, tumejifunza vitu vingi kuhusiana na mambo ya utalii. Sherehe zina muhimu sana kwa sababu tunapata kujuana. Kama ingekuwa hamna sherehe hivi maana yake mfano hivyo kujuana, hawa ni mwaka wa kwanza, mwaka wa pili inakuwa ni ngumu, kwa hiyo tunapata kuwa pamoja, kusanyika pamoja, kufurahi pamoja na kujuana vizuri, watu tunaosoma cultural anthropology and tourism. Yeah.
Kwa majina naitwa Pascal Godfrey, ni mwanafunzi wa kitivo cha utalii au BACAT Chuo Kikuu cha Iringa. Michezo kiujumla inakusanyisha watu pamoja. Faida tuliopata, tumekusanyika pamoja, tumejumuika, tumefanya sherehe mbalimbali, tumecheza michezo tofauti tofauti, tumepata kufahamiana na watu zaidi, tumezidi kuongeza jina letu limefahamika zaidi, kwa sababu hata tulipocheza watu tofauti tofauti wamekuja, sio wa utalii tu, hata watu nje. Kwa hiyo wametambua kwamba Chuo Kikuu cha Iringa kina kozi ya utalii. Katika swala la kuchangia damu, unaweza ukachangia leo usione manufaa yake, lakini siku za karibuni ile ile damu uliyochangia si ajabu ikaja kukusaidia. Na wito kwa jamii kwamba changia damu, okoa maisha.
Naye rais wa Jumuiya ya Utalii katika idara ya utalii Chuo Kikuu cha Iringa, Rahim Sud, amesema kwamba maadhimisho haya yamesaidia pakubwa katika kukuza umoja na mshikamano baina ya wanafunzi. Aidha, ameelezea umuhimu wa utalii katika jamii pamoja na kueleza kwa nini amechagua kusomea utalii.
Naitwa Rahimu M. Sudi, ni rais wa Tourism Society Chuo Kikuu cha Iringa. Pia ni mhamasishaji katika mashindano haya leo kwa ajili ya sherehe ya Tourism Society. Najivunia kwamba kuna vitu vingi nilivyoahidi na nimevitekeleza. Kwanza katika sekta ya michezo nimejaribu kutekeleza swala la upatikanaji wa jezi, mipira pamoja na kuinua vipaji mbalimbali katika sekta ya mipira, katika idara ya michezo, na mpaka leo kidogo maana kuanzia certificate mpaka degree mwaka tatu kidogo tuna timu nzuri zinafika takriban 4. Kwanza ni ushirikiano wa tourism sisi wenyewe na faculty nyingine na department nyingine. Vile vile pia katika swala la michezo nimewarithisha kwamba tudumishe michezo, sababu michezo ni sehemu moja ya afya na michezo inaboresha afya zetu, na ni vitu ambavyo najivunia kuwarithisha na wataendeleza hivi vitu. Ni kutangaza Sekta ya utalii katika sehemu mbalimbali za Iringa na kuwahamasisha watu wa Tanzania wengine hususan watu wa Iringa kwamba utalii ni sekta ambayo inahitaji pia kuboreshwa na kutangazwa na sisi wenyewe.
Mbali na hayo, amewaomba wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 pamoja na wanajamii kwa ujumla kufanya maamuzi sahihi kwa kukichagua Chuo Kikuu cha Iringa, kwani ni sehemu sahihi ya kutimiza ndoto mbalimbali za kimaisha katika hatua ya kitaaluma.
Kwanza, Chuo Kikuu cha Iringa ni miongoni mwa vyuo bora vya binafsi Tanzania na ni miongoni mwa vyuo ambavyo vinatoa elimu bora. Kwa hiyo nawashauri kwamba waje wasome, si tu utalii hapana, hata kozi nyingine, kwa sababu ni miongoni tu kwenye zile rank sasa kidogo katika swala zima la watu ambao wanatoa watu bora waliotoka Chuo Kikuu cha Iringa, hata kwenye zile position pia wapo. Kwa hiyo nawashauri waje Iringa, wajivunie kusoma kozi zote zile ili waweze kupata knowledge ambazo hakuzitarajia.
Hakika Chuo Kikuu cha Iringa ni ramani bora kabisa ya kumwandaa fundi wa maendeleo ya baadaye katika taifa la Tanzania. Kwa upande wake, mlezi wa wanafunzi wa Jumuiya ya Utalii katika idara ya utalii Chuo Kikuu cha Iringa, Dionis Mgumba, ameelezea umuhimu wa maadhimisho ya utalii kwa wanafunzi wa jumuiya nzima ya Chuo Kikuu cha Iringa.
Sisi kwa kawaida jumuiya ya utalii tumekuwa tunafahamika kwa miaka yote kwa ushirikiano wetu, na kikubwa tunapofanya vitu kama hiki, kwanza ni kuweka wanafunzi kwa pamoja, kwa sababu labda inaweza ikawa vigumu mtu wa certificate na mwaka wa tatu kukaa pamoja au kuongea, lakini zinapopatikana shughuli kama hizi wanaweza kukutana. La pili ni kuitangaza jumuiya ya utalii, kwa sababu jumuiya ipo, lakini sio watu wengi pengine wanaifahamu. Kwa hiyo kupitia vitu kama hivi watu wanaweza wakaifahamu zaidi jumuiya.
Aidha, mlezi Dionis alielezea kuhusu makundi ya watu waliokuwemo katika jumuiya ya utalii ya Chuo Kikuu cha Iringa.
Sisi hatujaanzia hapa tu, hata jumuiya yenyewe ya utalii inashirikisha pia wanafunzi wanaosoma utalii, wasiosoma utalii na hata watu kutoka nje ya chuo kabisa. Kwa hiyo kwenye memba zetu sisi kuna hata watu ambao sio wanafunzi. Kwa hiyo ukiacha hizo, tuna shughuli nyingine ambazo huwa tunazifanya kama kutembelea jamii, kutoa elimu mashuleni, kutembelea vituo vya watoto wanaishi katika mazingira magumu. Kesho nadhani ndio vitu vikubwa zaidi vitafanyika, ambavyo tutakuwa na mgeni rasmi mkuu wa wilaya nadhani, na kutakuwa na mambo ya kiakademia na ya kijamii pia ambayo yatafanyika.
Lakini je, mlezi Dionis anakizungumziaje Chuo Kikuu cha Iringa na kozi ya utalii?
Chuo Kikuu cha Iringa ndio chuo kikuu cha kwanza kutoa bachelor ya utalii au management ya utalii Tanzania. Na mimi naamini bado sisi ndo tunaongoza, hata kama kuna vyuo vingine ambavyo wanatoa hizo bachelor. Kwa hiyo nadhani ni bachelor ambayo imejisheheni, bachelor yenye upokee, lakini hata kwa level nyingine zilizobaki kama diploma, certificate, ni kozi ambazo zinatosheleza, I mean program ambazo zinatosheleza mahitaji ya wanafunzi. Kwa mimi nawaomba waje. Nadhani wanaona vitu ambavyo tunavifanya. Kusoma sio tu kukaa darasani kila siku kushika peni na daftari, lakini unapofanya activities kama hizi basi zinawafanya wanafunzi wawe active zaidi, akili changamke, lakini hata physical wawe fit na vitu kama hivyo.
Maadhimisho yaliishia hivyo kwa upande wa siku ya Jumamosi na yakaendelea tena siku ya Jumapili majira ya usiku, ambapo katika siku hiyo mgeni rasmi alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Iringa mjini Richard Kasesela, ambaye naye amekiri kuwa ni miongoni mwa wadau wakubwa wa utalii mkoani Iringa.
Iringa ina utalii wa kila aina. Tuna utalii wa wanyama na nimehamasisha sana watu waende wakafanya utalii wa wanyama.
Papo hapo ameelezea umuhimu wa kozi za utalii katika jamii ya Tanzania pamoja na kueleza jitihada zake ambazo anazifanya ili kuhakikisha kozi hiyo inatambulika Tanzania nzima.
Sio hicho tu, mimi nimehama jengo langu la mkuu wa wilaya kwenda kule Mawelewele kupisha fahari yetu watengeneze pale kituo cha utalii. Ni katika kukuza utalii. Kwa nia yetu sisi ni kuhakikisha kwanza hii degree ya utalii ifahamike Tanzania nzima, lakini pili kuhakikisha kwamba wanafunzi wa utalii wanaheshimika na wanapata ajira moja kwa moja, kwa sababu kuna deficit kubwa ya wanafunzi wa utalii, kuna deficit kubwa ya tour guides, kuna deficit kubwa ya wapishi wa vyakula ambavyo watalii wanavipenda. Kwa hii yote hii ni mkakati, tunahakikisha tunakuza utalii, na ninakuhakikishia kwa vile naendelea kuwa mkuu wa wilaya Iringa, labda tu nihamishwe, nitaendelea kusupport sana sana shughuli ya utalii.
Jumuiya ya utalii iliyopo Chuo Kikuu cha Iringa hufanya maadhimisho kila mwaka ikiwa na lengo la kukuza umoja na mshikamano pamoja na kuishika mkono jamii iliyokizunguka Chuo Kikuu cha Iringa. Mimi ni Yahya Said wa UoI TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare kwenye YouTube channel yetu ya UoI TV.
UoI TV, tulonge kidigitali.